Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'ala alkhayra fi at-tahalli bil fadail wat-takhalli 'anil rada'il wal bu'di an safasif al-umur wa rasada lidhalika ajzala ath-thawab wa a'zama al-ujur. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, ja'ala lil akhlaq al-islamiyyati khasa'is wa mumayyizat liyasila biha al-mu'min ila arqa ad-darajat wa afdal al-ghayat. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na mtume wetu Bwana Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa tumekutana kwenye juma lingine. Katika juma iliyopita tulianza maudhui ambayo unwani yake inasema khutuwatun ila ibadatin fiha hasanatun wa darajatun wa mahwu sayiat, hatua ambazo mtu atatembea akielekea kwenye ibada, hatua ambazo zina fadhila kubwa, zina mema ama zinamsababisha yeye kupata thawabu na kupandishwa daraja na kufutiwa madhambi. Tulieleza hatua ambazo mtu huwa anatembea akielekea kwenye ibada ambayo ni ibada ya sala. Hili tulieleza, lakini ifahamike kwamba kuna sharti. Hata fadhila zile Mtume sallallahu alaihi wa sallama alipozizungumza katika ahadithi ambazo tuliweza kuzitoa, kuna masharti. Mtume anasema kwamba sallallahu alaihi wa sallama, mwenye kutawadhia nyumbani kisha ndiyo aje msikitini. Sasa sharti ni mtu kutawadhia nyumbani, na ibadati nyingi zina masharti na zina na nguzo, na lazima masharti yakamilike na nguzo zikamilike, ndipo ziweze kufanya kazi yake, ziweze kumpa fadhila kwa ibada ambazo atakuwa amezifanya. Lakini kama zitafanyika na ikosekaniwe sharti kukamilika ama nguzo kukamilika, basi hiyo itakuwa ni ibada amefanya, lakini hakuifanya vile inavyotakikana, amefanya anavyotaka yeye. Mpaka mtu afanye vile inavyotakikana ndio aweze kupata malipo. Leo tutaendelea na ambapo ndio tunakamilisha maudhui yetu haya ya kueleza hatua ambazo mja anapotembea ama anapopiga hatua kama hizo, basi zinamfanya yeye aweze kuandikiwa thawabu na afutiwe dhambi na apandishwe daraja. Ni jambo la mwanzo leo ni hatua ambazo atapiga mja ama Muislamu wakati anakuja katika swalatu Ijumaa. Hatua anazotembea akitoka nyumbani akiwa amekusudia kuja msikitini kuswali salatu Ijumaa, hatua hizi nazo pia zinamfanya yeye aweze kuandikiwa thawabu na afutiwe dhambi na apandishwe daraja. Katika hadithi ambayo ameipokea al-Imam Ibn Hibban, al-Imam Ibn Majah na al-Imam Abu Daud na Imamu Tirmidhi na Imamu Nasai na maimamu wengine, hadithi ambayo ameisimulia Aus ibn Aus radhiallahu anhu, asema Aus kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, man ghassala ra'sahu yawma aljumaa, yeyote mwenye kuosha kichwa chake siku ya Ijumaa, Waghtasala, kisha akaoga. Kuna kuosha kichwa na kuoga, lakini mtu akishakuoga hawezi kuoga bila kuosha kichwa, atakuwa ameshafanya tu yote. Lakini Mtume alivyoeleza, kwanza amesema mwenye kuosha kichwa kisha akaoga mwili mzima siku ya Ijumaa, na kuoga kwake akawa anaoga biniyati Ijumaa, kwa nia ya kwamba leo ni Jumaa, naoga kwa sababu ni sunna kuoga siku ya Ijumaa. Ametia nia kuoga siku ya Ijumaa. Kisha baada ya kuwafanya hayo, wabakara wabtakara, Mtume asema wabakara, na akarauka akaja msikitini mapema, hakuchelewa. Wabtakara, na akawahi khutba ya mwanzo ya imamu akipanda kwenye mimbar. Sio amekuja swala inakimiwa, la, ameiwahi khutba ya mwanzo ya imamu katika siku hiyo ya Ijumaa. Wamasha, Mtume anasema na katika kuja kwake akawa atatembea, walam yarkab, asipande kipando, atembee kwa miguu. Haimaanishi kwamba mtu akipanda kipando ndio atakuwa amekosa, la, atapata kwa kiasi chake, lakini ubora kamili ni mtu atembee kwa miguu. Kisha asema Mtume, wadana minal imam, akawa karibu na imamu. Sisi mara nyingi tukiingia huwa tuna kiti nyuma, hapa mbele huwa ni watoto tu, mara nyingi tunawavuta tunawarudisha nyuma, wasikae safu ya mbele. Sisi wengine mara nyingi huwa tunakaa tu huko nyuma nyuma, lakini Mtume anasema wadana minal imam, kisha akawa karibu, akamkaribia imamu. Fastamaa wa ansata, akawa msikilivu, akawa anasikiliza, haongei ongei wala hana jambo jingine analofanya. Na hapa pia mara nyingi sisi huwa tunakosea. Afadhali sasa wifi ya serikali hii ilipoharibika kidogo kuna nafuu, lakini mara nyingi huingia msikitini sisi tukaeka data on hapa na hapo, unasikia tu message inaingia na mtu anatoa simu yake anaangalia nani amemjibu, anajibu, anatia simu mfukoni. Mara nyingi sisi watu tunafanya namna hiyo. Afadhali sasa hiyo wifi kuwa haifanyi kazi kidogo, itatusaidia. Mtu huwa hana makini akiwa msikitini, anafanya shughuli zake tofauti na kuketi makini kusikiliza khutba inayosomwa ama inayozungumzwa. Sasa akawa atafanya hayo, kisha akawa atakuwa ni mtulivu na anasikiliza kwa makini na kufuatilia khutba inayozungumzwa. Mtume sallallahu alayhi wa sallam asema kana lahu bikulli khatwatin yakhtuha ajra sanatin siyamuha wa qiyamuha, ujira wake mtu huyu ni kama mtu aliyefunga na kusimama mwaka mzima. Anapata malipo ya mtu aliyefunga mwaka mzima na akasimama mwaka mzima, kwa sababu ya vitu vidogo tu, vitu vichache tu, wala havina uzito wote, lakini upawe ujira ama malipo ya mtu aliyesimama mwaka mzima na kufunga mwaka mzima. Sasa sisi wenyewe ndio tunajikosea, na haya sio kwamba mimi ndio mara yangu ya mwanzo kuyazungumza, yamezungumzwa, lakini kupuuza ndio sana sana tuliko nako sisi. Kuoga siku ya Ijumaa, ukatembea kuja msikitini, ukaketi mbele ama karibu na imamu, ukajituliza, ukawa unaleta adhkari zako kama imamu bado hajafika ama khutba haijaanza. Khutba imeanza, ukaacha kila kitu, ukawa makini, ukafuatilia khutba inayoendelea. Hilo tu ama hayo tu, uweze kupawa ujira na malipo ya mtu aliyesimama mwaka mzima, siku 360, yeye kila siku anasimama usiku na siku hizo zote anafunga. Uzipate kwa mambo madogo madogo tu. Kwa hivyo hatua hizi, mwenye kutembea siku ya Ijumaa akawa anakuja kwa ajili ya swala ya Ijumaa, akawa kabla Ya safari yake ameyatanguliza yale ambayo tumetangulia kuyaeleza, basi ujira wake itakuwa ni sawa na mtu aliyesimama mwaka mzima na kufunga mwaka mzima. Tuangalie ibada ya haji. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika ibada hii ameieleza na hadithi ambayo ni maarufu sana, hadithi aliyopokea Alimamu Muslim na Imamu Ahmad na imamu wengineo, hadithi ambayo ameisimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu. Asema Abu Huraira kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema, man hajja hadha albayt falam yarfuth walam yafsuq rajaa kayaumi waladatu ummu, ama kharaja min dhunubihi kayaumi waladatu ummu. Katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema, yoyote mwenye kuhiji Al-Kaaba na katika hija yake hakufanya upuuzi wala hakufanya machafu ya aina yoyote, yeye ameenda kwa ajili ya haji na akajishughulisha na haji, hakufanya jambo jingine lolote kando na hilo, basi huyu malipo yake, Mtume anasema atarudi nyumbani akiwa msafi, hana dhambi, kama vile siku aliyozaliwa na mamake. Atakuwa hana dhambi hata moja, kama ile siku aliyozaliwa na mamake. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii anaizungumza kwa, tuweza kusema in general, kwa jumla. Lakini je, anasamehewa vipi mpaka awe hana dhambi hata moja? Katika hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wa sallam aliweza kubainisha namna anavyosamehewa mja mwenye kukusudia kwenda haji, hadithi ambayo ameipokea alimamu Ibn Hibban na iko katika sahihi yake na alimamu Tabarani katika Al-Kabir, hadithi ambayo ameisimulia Ibn Umar radhiyallahu anhuma, asema Ibn Umar kwamba alikuja bwana mmoja kutoka kabila la Bani Thaqif, akaja mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiwa na masala anataka kuuliza kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alipofika Mtume, kabla hajauliza, Mtume akamtangulia akasema Mtume, ya akha Thaqif, ewe ndugu yangu kutoka Thaqif, sal an hajati, uliza haja yako iliyokuleta, wa inshita, na ukipenda, ukhbiruka amma jiita tasal anhu, ukipenda hata usiponiambia mimi nitakueleza kilichokuleta. Lakini mwanzo alimwambia wewe niulize kilichokuleta, na ukitaka hata usiponiuliza mimi naweza kukuelezea kilichokuleta hapa. Yule bwana akamwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fadhaka ajabu ilayya an taf'ala ya Rasulullah, ukifanya hivyo itakuwa kwangu ni jambo la ajabu sana, kwa sababu ni maneno niko nayo mimi na mimi sijamwambia mtu. Sasa kama wewe utakuwa umeyajua mpaka unieleze, basi kwangu mimi itakuwa ni ajabu kubwa sana. Mtume sallallahu alayhi wa sallama akaanza kumtajia kilichomleta ama makusudio yake. Akasema Mtume sallallahu alayhi wa sallama kumwambia, fa innaka ji'ta tas'al an tis'ati ashiya, wewe umekuja kwangu unataka kuniuliza masala tisa. Wewe una mambo tisa wataka kuniuliza. Na Mtume akambainishia moja baada ya moja mpaka kufikia tisa. Akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, la mwanzo lililokuleta umekuja kuuliza an makhrajika an baitika taumu albayt alharam, umekuja kutaka kujua unapotoka nyumbani kwako ukawa umekusudia kwenda Alkaaba kufanya ibada ya haji, utapata nini? Nini utakachokipata kwa makusudio yako na ukatoka nyumbani kwako mpaka kufikia kufanya ibada ya haji? Hilo la mwanzo. La pili akamwambia, wataka kujua An tawafika bilbait, wataka kujua kutufu kwako Alkaaba wapata nini, ama itakusaidia na nini kutufu Alkaaba? La tatu akamwambia wa an rakaataika baada tawaf, na unataka kujua rakaa zako mbili baada ya tawafu, kwa sababu kawaida ukishakumaliza kutufu Alkaaba watakikana uswali rakaa mbili. Sasa ataka kujua zile rakaa mbili baada ya tawafu napata nini mimi? Jambo la nne akamwambia wa an sa'yika baina Safa wal Marwa, wataka kujua utapata nini wakati utakaposai, utakapozunguka baina ya Safa na Marwa mara saba, wapata nini katika sai yako? La tano akamwambia wa an wukufika bi Arafa, wataka kujua unaposimama kwenye mlima wa Arafa wapata nini? La tisa akamwambia wa an ramyika aljimar, na kurusha kwako mawe kwenye jamarati kumpiga sheitani wapata nini? La saba akamwambia wa an nahrika malaka wa malaka fihi, kuchinja kwako mnyama unapomchinja wapata nini? La tisa na la mwisho la nane akamwambia wa an halqika, na kunyoa kwako, wa malaka fihi, wapata nini kama wewe utanyoa nywele zako baada ya yote hayo? Na la tisa akamwambia wa an tawafika baada dhalik, na kutufu kwako baada ya hayo yote, kwa sababu pia inatakikana baada ya ibada zote ukimaliza, sasa wewe wataka kuondoka katika mji wa Maka, kuna atawafu alwadaa, unatufu kwa kuiaga Maka kwamba sasa wewe wenda zako. Sasa naulizwa tawafu hiyo nayo napata nini? Kuna ile ya mwanzo, kuna na hii ya mwisho. Ile napata nini na hii ya mwisho ya kuiaga Maka napata nini? Masala tisa akamuuliza, akamtumi sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kabla yeye hajamuuliza mtume, mtume akamtajia mambo hayo, akasema walladhi ba'athaka bilhaqi an hadha jitu as'alu, na apa kwa yule aliyekutumiliza kwa haki ambaye ni Mola subhanahu wa ta'ala, hicho ulichokiongea ndicho kilichonileta. Hayo hayo uliyoeleza ndiyo yaliyonileta, nimekuja kutaka kuyajua hayo. Na alikuwa mtume hajamwambia, lakini mtume akamtajia. Sasa baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wa sallam akaanza kumuelezea moja baada ya moja nini anachopata. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, suala yako ya mwanzo kutaka kujua unapotoka nyumbani kwako kuelekea Alkaaba unapata nini? Mtume akasema, amma khurujuka min baitika taumu albayt alharam, ama kutoka kwako nyumbani ukiwa umekusudia kuelekea Alkaaba kwa ajili ya kufanya ibada ya haji, fa inna laka bikulli wat'atin tatauha rahilatuka, utapata kwa kila hatua moja atakayopiga yule mnyama wako utakayekuwa umempanda, kila hatua yake moja, yaktubu Allahu laka biha hasana wa yamhu anka biha sayyi'a, Mwenyezi Mungu anakuandikia thawabu moja na anakufutia dhambi moja. Yule mnyama wako utakayekuwa umempanda, kwa wale ambao watakuwa wako mbali, ama kwa wale ambao wako mbali, vipando watakavyokuwa wamepiga, Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua ni hatua gani ya mwanzo na ya pili ni ipi, ya tatu ni ipi. Lakini kama ni kwa miguu ama ni kwa kipando kama hiki cha wanyama, basi hiyo ni rahisi. Sasa kwa kila hatua moja anaandikiwa thawabu moja na anafutiwa dhambi moja. La pili akamwambia, wa amma tawafuka bilbait, ama tawafu yako ya kutufu Alkaaba, fa innaka la tadau rijlan wala tarfa'uha, amwambia hakika yako wewe huweki mguu huko kwenye haram, unazunguka Alkaaba unatufu. Mtume anamwambia huweki mguu wala huenui mguu katika tawafu yako, illa kataba Allahu laka biha hasana wa maha anka biha khatia, isipokuwa Mwenyezi Mungu anakuandikia thawabu moja na anakufutia dhambi moja wakati unatufu Alkaaba.
Hatua ya mwanzo unaandikiwa thawabu na unafutiwa dhambi. Ukipiga ya pili halikadhalika, unaandikiwa thawabu, unafutiwa dhambi mpaka utakapokuwa umemaliza Alkaaba kuizunguka mara saba. Hapa pia kule kuna sehemu ya chini na kuna sehemu ya juu, kwa sababu watu huwa ni wengi na mara nyingi walikuwa wakiumizana katika tawafu, kukawa kutatengenezwa nyingine, tawafu nyingine ya juu. Ile ya juu ni kubwa zaidi kuliko ya chini. Ukizunguka mara moja ama mara mbili ya chini ni sawa na mara moja ya juu, ule ukubwa wake. Sasa yoyote atakayekuwa chini, fadhila atakazozipata ni ndogo kuliko yule ambaye atakuwa yuko juu, kwa sababu yeye atatembea zaidi na inalipwa kwa kila hatua. Kwa hivyo atakayekuwa juu yeye ana malipo makubwa zaidi kuliko yule ambaye atakuwa yuko chini. Na mara nyingi watu wengi hutaka kule chini ili wamalize haraka. Sawa, utamaliza haraka, lakini kimalipo atakushinda yule atakayekuwa yuko juu. Hiyo ni ya tawafu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wa sallama, jambo la tatu akamwambia, wa amma rak'ataika ba'da tawaf, ama rakaa zako mbili utakazoswali baada ya hiyo tawafu, fa innaha ka'itqi raqabatin min bani Ismail, ni sawa na malipo ama malipo yake ni sawa na mtu aliyeacha mtumwa huru katika watoto wa Ismail ama Nabii Ismail. Malipo yake ni sawa na mtu aliyeacha mtumwa huru, zile rakaa mbili atakazoswali baada ya tawafu. La tano, la nne akasema, wa amma sa'yuka baina Safa wal Marwa, ama sa'i utakayotembea baina ya Safa na Marwa, fakaatiki 70 raqaba, ni sawa na kuacha watumwa 70 maliki malipo. Ile sa'i baina Safa wal Marwa ni sawa na kuacha watumwa huru, watumwa 70. La tano akasema Mtume, wa ama wukufuka ashiyata Arafa, ama kisimamo chako mchana siku ile ya Arafa, fa inna Allaha ta'ala yahbitu ila samai dunya, hakika Mwenyezi Mungu siku hiyo dhati yake huwa inashuka kwenye anga ya dunia. Fayubahi bikumul malaika, hapo Mwenyezi Mungu anajifaharisha kupitia kwenu nyinyi kwa malaika. Mwenyezi Mungu anajifaharisha kwa malaika kupitia nyinyi mliosimama siku ya Arafa mchana wakati kama huo. Mwenyezi Mungu anajifakhiri kwa malaika, anasema undhuru ila ibadi. Mwenyezi Mungu anawaambia malaika, hebu angalieni waja wangu, jau shathan ghubran min kulli fajjin amik, wamekuja kutoka sehemu mbalimbali wakiwa nywele ziko timtimu, yani nywele zao hawakuchana kwa sababu si kuchana, nywele zao zimefunguka funguka, kisha wamejaa mavumbi kwa sababu ya mwendo walivyotembea kutoka kule walikotoka. Yarjuna rahmati wa maghfirati, wamekuja hapa na kusimama mahala waliposimama mnapowaona, lengo lao wanataka rehma yangu na msamaha wangu. Hicho ndicho kilichowaleta mahala hapa. Mtume Mwenyezi Mungu anasema falau kanat dhunubukum, Mwenyezi Mungu anawaambia waliosimama katika mlima wa Arafa mahujaji, asema falau kana dhunubukum, falau kanat dhunubukum adada ramli, lau itakuwa madhambi yenu ni mengi kiasi cha idadi ya mchanga wa ardhini, au kazabadil bahari, au kama mfano wa mawimbi ya baharini, la ghafartuha, mimi nitayasamehe tu, hata kama mna madhambi kiasi gani, yawe mengi kiasi cha idadi ya mchanga ama yawe makubwa kama mfano wa mawimbi ya bahari, mimi nitayasamehe. Kisha Mwenyezi Mungu anawaambia mahujaji walioko katika mlima wa Arafa, afidhu ibadi maghfuran lakum, rudini, nendeni waja wangu, Mkiwa mumepata msamaha wangu, ikiwa mimi nimewasamehe, nendeni ikiwa mimi nimewasamehe. Waliman shafa'atun lahu, na kwa wale ambao pia mmewaombea. Sababu mara nyingi mtu anapoaga kwenda haji huwa kuna salamu watu fulani huko, nenda kanisalimie Mtume, nenda ukaniombee hiki, nenda kanifanyie hivi. Sasa wanasamehewa wale waliosimama katika mlima wa Arafa na wale ambao wametoa salamu zao waliowatuma pia na wao wanasamehewa. Kwa hivyo ukipata mtu akikuaga, huyo amekupenda, mpe salamu, mpe ujumbe, kwa sababu na wewe utapata kusamehewa kupitia yeye. Bora tu sharti au amekwenda haji, au amekwenda haji, hakwenda na haja zake tofauti tofauti. Kama amekwenda na haja zake, basi atakuwa amekwenda haja, atakwenda kwa sababu ya zile haja zake. Lakini kama amekwenda haji akiwa na ikhlas katika ibada yake hiyo, basi akiomba na kukuombea, na wewe pia utapata thawabu zake. Kwa hivyo wanasamehewa mahujaji walioko katika mlima wa Arafa pamoja na wale ambao wametoa salamu zao, wale ambao waliwatuma pia na wao wanaingia katika msamaha kama huu. Sita, akasema Mtume, wa amma ramyuka aljimar, ama kurusha kwako mawe, falaka bikulli hasatin ramaitaha takfiru kabiratin min alkabairi almubiqat, kwa kila kijiwe kimoja utakachokirusha basi utasamehewa moja katika alkabair, madhambi makubwa, ikiwa uliwahi kutenda madhambi makubwa. Katika madhambi kuna mengine ni alkabair, ni makubwa. Sasa ikiwa uliwahi kuyafanya madhambi haya makubwa na ukabahatika kwenda haji, kijiwe chako kimoja ukirusha, basi kitafuta lile dhambi kubwa ambalo uliwahi kulifanya. Na vijiwe hivi vinavyorushwa huwa ni zaidi ya 70. Sijui utakuwa na madhambi makubwa kiasi gani, lakini vijiwe vinavyorushwa ni zaidi ya 70, na kila kijiwe kinafuta moja katika madhambi alkabair. La saba, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, akamwambia, wa amma nahruka famadhkurun lak, ama mnyama wako utakayechinja thawabu zake Mwenyezi Mungu atakuwekea akiba, atakwenda kupa kesho akhera. Thawabu za yule mnyama unayemchinja Mtume hakuzizungumza, lakini alimwambia kwamba thawabu zake Mwenyezi Mungu anakuwekea akiba, ziko katika hazina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kesho akhera Mwenyezi Mungu atakwenda kukupa. La nane akasema, wa amma hilaku karasu, ama kunyoa kwako kichwa chako, fa bikulli sha'ratin halaktaha hasana wa yumha anka biha khatia, kwa kila unywele mmoja katika nywele zilizoko katika kichwa chako, kila unywele mmoja unaandikiwa thawabu moja na unafutiwa dhambi moja kulingana na idadi ya nywele ulizonazo. Kwa hivyo wewe kama una nywele nyingi, basi wewe utabahatika kupata thawabu nyingi na kufutiwa dhambi nyingi. Na la mwisho ambayo ni la tisa, akasema Mtume, wa amma tawafuka bilbaiti ba'da dhalik, ile tawafu ya mwisho, tawafu ya mwisho, tawafu alwadaa, akasema fa innaka tatufu wala dhanba lak, hakika wewe utatufu tawafu hiyo ya mwisho ukiwa huna dhambi hata moja. Tawafu ile ya mwisho, wakati unatufu kiaga Maka kwamba wenda zako sasa, tawafu hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema utatufu ukiwa huna dhambi hata moja. Kwa nini? Asema Mtume, yati malakun, anakuja malaika, hata yadaa yadahu baina katifaika, malaika yule anaweka mkono wake baina ya mabega yako mawili, katikati ya mabega yako mawili. Anakuja malaika anaweka mkono wake, kisha anasema i'mal lima tastakbil faqad ghufira laka ma madha. Sasa mpaka kufikia hapa wewe uko msafi, huna dhambi ya aina yoyote. Sasa utakachokifanya baada ya hapa ndiyo utaandikiwa dhambi, lakini yale yaliyotangulia yote yamesamehewa. Anayekuhakikisha hivyo ni malaika katika malaika watukufu. Fanya Kile utakachokifanya baada ya hapa sasa ndio utaandikiwa dhambi, lakini kufikia hapa yale yaliyotangulia yote umesamehewa. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, man hajja falam yarfuth walam yafsuq rajaa kayaumi waladathu ummuhu. Hii hadithi imekuja, lakini imekusanya kwa pamoja, lakini hadithi hii ya pili ndiyo imeelezea anafutiwa futiwa vipi mpaka awe hana dhambi hata moja. Wakati umesonga sana, maneno mazuri matamu, lakini wakati haututoshi. Tutakomea hapa inshallah, na hii ndiyo ukamilisho wa khutba ama wa maudhui ambayo tulianza wiki iliyopita. Kufikia hapa, tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.